Mtazamaji, jina langu naitwa Alphonse Kusaga, mwandishi wa Wananchi. Hapa ni katika kata Sokoni 1, mtaa wa Murieti uliopo katika jiji la Arusha. Nimekuja kuripoti tukio la mtoto wa mwaka mmoja na miezi mitatu kulawitiwa na mzee anayekadiriwa kuwa na umri wa zaidi wa miaka 50. Inaeleza kwamba mzee huyu amekuwa akifikia hapa katika eneo hili kwa sababu awali eneo hili ilikuwa ni nyumba ya kulala wageni, lakini mwenyewe akaja kuifunga kwa sababu za kifamilia hapa na pale. Lakini mzee huyu ambaye anaitwa Mikidadi, anajulikana hivyo, alikuwa mteja wa mara kwa mara. Kwa hiyo mara nyingi alikuwa akifikia hapa, hivyo hata kama palikuwa pamefungwa pia alikuwa akija akipata huduma kwa sababu alikuwa mteja wa muda mrefu. Lakini cha kushangaza zaidi katika nyumba hii ambaye ana jengo hili ndiye ambaye ana nyumba ya pili ambayo pia ina wapangaji. Hii ni nyumba ya kulala wageni, hiyo nyingine ni wapangaji wamepanga. Lakini mwisho wa siku mtoto ambaye huyu ambaye ana mwaka mmoja na miezi mitatu alichukuliwa na huyo mzee nyakati za asubuhi, wakati mama yake ameenda kununua maziwa. Akija alivyokuja hakumkuta mtoto, lakini baadaye walishangaa kumwona mtoto anatoka kwenye geti huku mama yake akimuuliza alikuwa wapi, kwa sababu mtoto wa mwaka mmoja na miezi mitatu alikuwa hawezi kuzungumza. Lakini baadaye mzee huyo akaeleza kwamba alikuwa na huyo mtoto, lakini cha kushangaza mtoto akaangaliwa akakutwa katika sehemu zake za siri kuna amepakwa mafuta, lakini amechubuka. Lakini baadaye taarifa zikaenda kwa jeshi la polisi kwa ajili ya kufuatilia taarifa hiyo, lakini ushirikiano ulikuwa hafifu kuanzia katika kituo cha afya cha Murieti mpaka kituo cha polisi, kwa sababu mtuhumiwa wakati anakuja kuchukuliwa hapa, wahusika waliambiwa kwamba watoe fedha ya mafuta, lakini baadaye polisi wakamwambia pia, kwa sababu watu walikuwepo hapa, wamchukue huyo mtuhumiwa wampeleke wenyewe kituo cha polisi. Lakini kutoka hapa tulipo mpaka kituo cha polisi unaweza ukahesabu kama hatua 20 tu umefika kituo cha polisi. Lakini polisi wakataka nauli kwa ajili ya mafuta. Lakini cha kushangaza zaidi, licha kwamba mtuhumiwa walimpeleka wao wenyewe polisi, ila hao ambao pia walikuwa na mtuhumiwa wao waliitoa hiyo shilingi 10,000 baada ya kufika kituo cha polisi, wakieleza kwamba ni fedha ya mafuta. Lakini wakati wadau mbalimbali wakieleza kwamba lazima uwepo ushirikiano kati ya waandishi wa habari pamoja na polisi katika masuala haya, hapa Murieti imekuwa ni tofauti, kwa sababu kituo cha polisi kupitia polisi wako wakawaonya hawa ambao ndio mtoto wao amefanyiwa tukio hilo kwamba wasizungumze lolote na waandishi wa habari, kwa sababu akizungumza hivyo kesi itawarudia. Na mpaka sasa tunavyozungumza ni karibia siku tatu mtoto huyu ambaye amelawitiwa hajapata huduma yoyote. Hivyo na sisi tumekuja hapa kwa ajili ya kufuatilia tukio hili, lakini wametusimulia kisa ambacho kimejitokeza maeneo haya.
Ilikuwa ni asubuhi, nimeamka, kawa nimeenda dukani na mtoto wangu kumchukulia maziwa. Ana mwaka na miezi 3. Nimerudi kwenda kumchukulia maziwa, nikaingia naye getini. Nikamwacha pale nje akicheza na wenzake, mimi nikaingia ndani kuchemsha maziwa. Baada ya kuchemsha maziwa kama dakika 10 hivi zikapita, nikatoka nje ili nimchukue mtoto anywe chai. Sikumuona, nikauliza wenzake, mtoto wangu hamjamuona? Kila ninayemuuliza ananiambia sijamuona, tulikuwa naye ila sijui kaelekea wapi. Nikaingia chumba hadi chumba kwa wale majirani, nikawa nawauliza. Kila jirani ananiambia sijamuona. Ikabidi nitoke nje ya geti. Nikaenda kwa majirani ambao wanatuzunguka mpaka kule barabarani. Kila ninayemuuliza ananiambia sijamuona kabisa leo. Nilizunguka nikakata tamaa, nikaja nikasimama hapo getini. Nikaanza kumuita kwa sauti kama mara 3. Wakati namuita hajaitika kabisa. Nikawa narudi sasa ndani nianze sasa kumuuliza hata baba yake mtoto sijui kaenda wapi. Wakati narudi ndani hivi nikawa nageuka hivi. Kuangalia nyuma nikamuona mtoto anatokea kwenye mlango mdogo wa guest. Nikamfuata, nikamuita. Nikamuingiza ndani, nikawa namtembeza nikamuingiza ndani. Nilipofika ndani nikawa sasa nampakata ili nimpe chai. Nikasikia kama mtoto vile, nikahisi ana harufu fulani. Kama vile kajisaidia alafu na mafuta fulani hivi ananuka. Nikawa sasa namgombeza mtoto. Maana wakati nimeenda naye dukani nilikuwa nishamuogesha na nishambadilisha. Na huwa anajisaidia tu mara moja asubuhi, akishajisaidia ni mpaka kesho. Nilipomwona sasa mtoto kajisaidia tena kajipaka paka kwenye suruali. Nikawa naongea naye sasa kwa hasira.
Namuuliza, wewe tabia umeanza lini na huko guest ulienda kufuata nini na kutafuta muda wote? Ile hasira sana nikawa naongea naye kama vile ananielewa. Ile nilivyomchukua sasa nikasema ngoja nikamnawishe. Kwenda kumnawisha nikamkuta mtoto ana mafuta na amejisaidia, yani kajipaka paka sana. Nikawa namtawaza pale. Kilichonishtua zaidi wakati namtawaza nikamkuta mtoto ana mchubuko na damdamu. Nikaona aibu kwanza, nikakimbia ndani. Nikasema nisije nikajaza watu, maana hii ni aibu. Huyu mtoto asije akawa amefanyia kitu kibaya. Nikaingia kwanza ndani nikawa naongea peke yangu. Ila niliposikia kuna jirani yangu mmoja akawa pale, nikamuita. Nikamwambia naomba unisaidie kitu kimoja, mbona mtoto kama simuelewi? Akaniambia umuelewi kwa sababu gani? Nikamwambia mtoto katokea gesti na amekuja na harufu fulani. Na nilivyomchunguza kati namnawisha mtoto ana michubuko na damu. Akawaita na majirani wengine wote wakatoka. Tukawa tunamkagua mtoto. Pale tukawa tunabishana. Wengine wakasema mtoto kafanywa kitu kibaya, wengine wanasema hebu tumwangalie mpaka baadaye. Wakati tunabishana, mimi nikamchukua mtoto nilivyomnawisha nikampa chakula, nikawa nimembeba, akawa amekaa na wenzake pale. Lakini mimi nikawa siku nzima sina amani. Ikafika saa 6 mtoto akawa analia sana, nikambeba akalala, nikamlaza. Alivyoamka sasa, mimi niko nje nimekaa, wale wengine wote wameshaondoka, niko na dada mmoja pale. Mtoto niko naye pale nje tunapiga story. Nikasikia mtoto analia ndani, nikanyanyuka fasta kumfuata. Nimefika pale nikamkuta mtoto kakaa. Ile namnyanyasa nikawa namweka hapa ili nimpakate nitoke naye nje. Mtoto akawa hataki. Nikimpanua miguu mtoto hataki, analia sana. Ndio nikaanza kushtuka, nikatoka nikampiga kelele, nikamuita yule dada niliokuwa naye, nikamwambia hebu nisaidie. Mtoto asubuhi mbona mlikuwa mnaniambia yuko sawa, hebu muangalie. Kuja sasa ile nilipotoka kumwangalia nikampelekea na yule dada. Kuja kumwangalia mtoto kaongezeka michubuko. Na ndo anazidi kabisa, yani kama kitu ambacho yani kawa mwekundu sana, afu ana michubuko. Nikamwambia ngoja niwaite wale wengine niwaonyeshe ili kwa sababu tulishamfuata yule baba asubuhi akasema kwamba ajui. Na niliwachukua watu wazima wawili nikamwambia fuateni yule baba, muulizeni kama mtoto wangu alitoka huko na akakubali ndio alikuwa naye. Na nikaona kwa sababu isiwe sio busara nisimfuate tu, nisubiri kwanza nimuone mtoto. Yule dada akanishauri naomba tumpeleke duka la dawa. Yule mama ni mtu mzima atakuwa anajua. Tukatoka tukampeleka duka la dawa. Yule mama alivyomwangalia akasema mtoto sitaweza kumhudumia kwa chochote, naomba mpeleke Murieti. Tukawa tuna yule dada akawa analia na mimi sasa nalia kwa hofu. Nikamwambia naomba tu utuambie ana shida gani? Akasema mimi hata nikikwambia mimi nauza tu dawa hapa, mimi sio kazi yangu. Wewe mpeleke hospitali utaenda kupata majibu huko. Tukatoka tukaenda hospitali. Tumefika dokta naye akamwangalia, tukaanzia mapokezi, tukaandikiwa kwa dokta. Dokta akamwangalia mtoto. Baada ya kumwangalia akatuambia hebu tuendeni kwenye chumba cha uchunguzi, akatupeleka. Akamwangalia mtoto akasema kweli mtoto ni mdogo, lakini anaonyesha kwa kweli kuna kitu kimemuingilia. Akatuambia kwa hiyo mnatakiwa muende kituo cha polisi mkachukue PF3 mtoto atibiwe. Tukaondoka tukaenda kituo cha polisi, tukamuelezea askari, akatupa PF3 tukamrudisha mtoto. Akapigiwa daktari, akaja akamwangalia mtoto. Alipomwangalia mtoto akatuambia, nikiwa na yule dada tuliingia wote mpaka kwa daktari. Akaniambia huyu mtoto ameingiliwa na kitubutu. Akamwambia yule mwenzake naomba mpige mtoto picha. Wakati anamkagua akampiga picha. Akaniambia mtoto ameingiliwa na kitubutu. Nikamuuliza kitubutu ni kama nini? Akaniambia siwezi kukuelezea sana, lakini hata sisi wanaume ni kitubutu. Akaniandikia dawa, akaniambia kwa hiyo hapa, akanipa maelezo. Akaniambia peleke kituo cha polisi, alafu akaniandikia dawa. Ila kutokana na ile sasa ile kwenda kituo cha polisi, kurudi hospitali, kuja huku kwa upelelezi, sikuweza kumnunulia mtoto dawa ile siku. Nilikuja kushtuka saa 4 imeshafika, maduka yamefungwa kwa mtoto hakupata dawa. Kule wakatuambia tulimalizana nao saa 4 usiku. Wakatuambia kesho saa 4 asubuhi mje. Asubuhi tukaamka tukaenda. Tukafika pale tukakutana na askari mmoja. Tukamwambia tumekuja, sisi ni wale wa jana tumekuja. Akatuambia mmekuja eh. Basi tulikuwa tunaomba kwa leo tuko busy sana, rudini mje kesho. Kwa tumesimama tu pale.
Kamuuliza tena, umesema nendeni mje kesho. Tukarudi. Wakati tunarudi nikamwambia babake, babake akasema hapa nilipo sina hela mfukoni, naomba tupitie M-Pesa nitoe hela nimnunulie mtoto dawa. Akaenda M-Pesa, mimi nikatangulia duka la dawa. Nikawa namuelezea yule baba. Yule baba akaniambia hizi dawa ni za nini? Nikamuelezea hali halisi. Yule baba akaniambia ni daktari gani amekwambia kwamba uje ununue dawa kama hizi? Mimi siwezi kukuhudumia kama hii, hii ni kesi ya serikali. Nikamwambia kwa hiyo mimi nafanyaje? Akaniambia huyu mtoto anatakiwa mrudishe ulikomtoa. Hamna mtu anaweza kumpa dawa zaidi ya madaktari waliomwangalia. Wakati natoka nje ili nimuelezee babake, nikakutana na mwenyekiti na wenzake ndo wametoka kituo cha polisi. Wanatuambia tumewafuata, tumefika pale tukaambia mmeshaondoka. Nikawaelezea. Nikamwambia ndio tumetoka pale, tumeambiwa turudi kesho. Akatuambia mmeambiwaje mrudi kesho? Nikamwambia mimi sijui. Ila pia mtoto hajapewa dawa mpaka sasa hivi na huyo amekataa kumpa dawa. Wale wakasema ni kweli hawezi kumpa dawa kwa sababu haiwahusu. Wakati tunatoka, yule mmoja wao, yule mwenyekiti, mama mmoja alikuwa nao, akapiga simu Murieti. Akaniambia nampigia dokta mkuu, naomba mkitoka hapa sasa hivi msipitie popote. Nendeni hospitali, mtoto ameshapoteza masaa mengi bila kupata dawa. Pelekeni mtoto apate dawa. Alivyowapigia ndo tukaenda. Tukafika pale akatupa na ile namba ya yule dokta. Tukafika pale tunampigia dokta akawa hapatikani. Tumepiga kama mara tatu hapatikani. Tukaanza kuulizia. Tukaulizia tukaambia kuna dokta mkuu, tumeambiwa tuonane naye, ana maelekezo yetu. Akatuelekeza chumba chake, akatuambia chumba chake ni kile pale. Tulipofika kuna mama mmoja ni nesi akatupokea. Akatuambia dokta yuko na wageni. Kaeni pale kwenye benchi msubiri. Tumekaa, wageni wake wakatoka, kuna sehemu alienda, nikamwambia baba yake mtoto mfate. Hajatuona wewe mfate na hivi hapatikani, atakuwa hajui kama sisi tumekuja, mfate. Alivyomfuata mimi nikawa nimekaa na mtoto pale, maana alikuwa anasumbua. Baba yake ndo akaja na dawa amepewa. Yeye ndo aliingia kwa dokta akapewa dawa. Akaniletea hiyo dawa, nikamwambia mbona dawa ziliandikiwa mbili, mbona umekuja na moja? Akaniambia mimi sijui, nimepewa tu hii. Nikamwambia sawa. Wakati tunataka kuondoka, askari akapiga simu. Akaniuliza mko wapi? Nikamwambia tuko hospitali. Akaniambia nisubirini nakuja. Tumesubiri pale, wamekuja maskari wakaanza kutuhoji. Tukatoa maelezo yetu. Baada ya kutoa maelezo yetu, wakatuambia nendeni nyumbani, mkifika tu mtupigie simu, sisi tunakuja eneo la tukio. Tumefika tu nyumbani nikiwa na majirani wenzangu pale, wananiuliza imekuwaje? Nikawa nawaelezea, wakaniambia umeshafika, piga simu waje haraka, mtoto apate nani yake azingatiwe. Nikapiga simu, akaniambia sawa, nakuja hapo, nikija nitakupigia simu. Baada ya masaa mawili hawajafika, ikabidi nimwambie babake wapigie. Babake akapiga, hawapatikani mpaka leo tunapiga simu hawapatikani. Asubuhi ndo dokta kanipigia simu ananiambia naomba ufanye haraka uje na mtoto kituoni hospitali. Nikamwambia sawa nakuja. Nilienda kituo cha polisi. Baada ya kwenda kituo cha polisi wakaniambia huyo mtu unamjua? Nikamwambia ndio, hata asubuhi nimepishana naye. Na alikuwa wakati naenda kumchukua mtoto yeye peke yake alifuatwa, na niliwaomba mama wawili wakamfuata kule ndani na walimkuta. Akasema kweli alikuwa na mtoto wangu. Lakini kashatoka kaenda kazini. Akaniambia askari akaniambia kwa hiyo anarudi saa ngapi? Nikamwambia huwa anarudi jioni. Akaniambia, akanipa arabia, akaniambia akirudi tu jioni mtuite. Ilipofika jioni mimi niko ndani na mtoto wangu, majirani wakaniita. Wakaniambia yule baba huyu hapa kapita kaingia gesti. Ndo tukatoka na majirani wenzangu. Dada yangu yule ambaye nileta naye hospitali akaniambia msitumie hasira, hebu ngoja tuingie kwanza sisi ili asije akashtuka akakimbia. Ngoja tuingie sisi na baba yake na dada mmoja. Alafu tukishaingia tutafunga geti, alafu kitakachotokea sisi ndo tutawapa signal mjue mtafanyaje. Walivyoingia sasa ndo akaanza kuleta vurugu. Wanamuuliza yeye ana paniki. Akati ana paniki ndo ikabidi geti lifunguliwe watu wakaingia. Mimi nikatoka nje sasa ili nimpigie askari nimwambie yule mtu tayari tunaye. Nikampigia askari. Nikamwambia yule mtu tayari tunaye kashafika. Akasema yuko wapi? Nikamwambia yuko hapa gesti. Kasema ila mafuta mtakuwa nayo? Nikamwambia kama shingapi ulikuwa unataka. Akaniambia una shingapi? Nikamfuata yule dadangu nikamwambia askari anasema anatakiwa hela mafuta. Yule dadangu akaniambia mwambie tuna 5,000 maana ni hapo tu. Nikamwambia 5,000 hatakuja ili tusaidiwe tumwambie tuna 10,000. Mimi nikamwambia nina 10,000.
Akasema sawa nakuja. Wakati nataka kukata simu akaniambia hao wanaopiga kelele hapo ni kina nani? Nikamwambia ni wananchi ambao huyu baba alivyoleta vurugu amekuja. Akaniambia wao waambie wamlete. Kwa hiyo waliingia vijana huku ndani na wamama wengi ambao walikuwa wanapiga kelele. Baada ya kumuona yule baba wakamkamata, akawa analeta vurugu, alishikana naye kweli. Baadaye ndo akamkamata akamfikisha kituoni. Alipofika kituoni akaingizwa yule mtu ndani. Alivyoingizwa ndani, sisi tukaambiwa, mimi na baba mtoto na mtoto, kuna viti viko pale nje, nendeni mkakae. Tumeenda kukaa pale, akatufuata askari mmoja akasema naomba ile 10,000 mlioniambia ya mafuta. Babake akasema mimi sina hela hapa mpaka nikatoe. Akamwambia sawa. Wakati anataka kwenda kutoa, mimi nikamwambia na 10,000 ya yule dada nimemshikia hapa, ngoja nimpe alafu ukitoa tutamrudishia. Akachukua ile 10,000.
Mimi naitwa Hassan Ramadhani Mfinanga, balozi wa shina namba 23. Siku ya tukio muda wa saa 4 usiku nilipigiwa simu na mwenyekiti wa chama wa mtaa kwamba mtaani kwako kuna tukio. Nikaja hapa nikawakuta wamesimama mwenyekiti wa Msasani na mwenyekiti wa mtaa huu wa kwangu, wakanieleza tukio lilivyokuwa. Nikamwambia sasa huyu mtu yuko wapi? Akaniambia ngoja analetwa sasa hivi. Ikaja gari ya askari, tukaingia huku ndani na mtuhumiwa, tukafunguliwa mlango, tukaingia kupiga sachi, tukachukua vitu, askari wakachukua vitu walivyokuwa wanavihitaji, wakaondoka hapo.
Ndani kulikuwa na nini na nini? Tuelezee tu.
Juu ya meza kulikuwa na mafuta, ugoro, vile vimeandikwa mafuta ya nani sijui, dawa ya mvuto, vimkebe mkebe vimeandikwa dawa ya mvuto na vimajani majani ambavyo sivielewi vya nini. Alafu kulikuwa na chupa moja kubwa ambayo ilikuwa na maji, ndio vilichukuliwa.
Ni mganga wa kienyeji tunaambiwa.
Siwezi kujua kwa sababu tulivyovikuta naweza ukamwita mganga kienyeji, kwa sababu kama na vijitu visivyoelekana kama mafuta, ukimkuta kuna ugoro, kuna hiyo mafuta yameandikwa dawa ya mvuto, naweza kuwa ni mtu mwenye kushiriki na mambo hayo.
Ni mganga kienyeji au anauza dawa? Maana waganga tunajua lazima wawe na tunguli.
Kuna waganga wa aina tatu. Nafikiri kuna waganga, mimi ni Muislamu, kuna waganga wanajiita wanaochukua watu kusomea makombe manini, kwa kusomea makombe na nini. Alafu kuna waganga wale wa matunguri, kuna waganga wale watabiri tu, wanakuangalia wanakuambia iko hivi iko hivi. Tunaweza kumuita ni hao wenye kusomea watu tu manani madua.
Wewe binafsi kama balozi unamtambua kwamba huyu mtu anaishi hapa, ni mkazi wa hapa na nini au ilikuwaje?
Kwa utaratibu uliopo huyu bwana, tulikuwa na utaratibu wakati mtoto wake yupo hapa, mtu akija huwa ananipa taarifa. Sasa mtoto wake alimvuruga baba yake akawa ameondoka hapa. Alipokuja huyu sikupata taarifa yake, lakini mwanzoni ilikuwa taarifa, mgeni akiingia yule kijana analetea taarifa, bwana, tuna mpangaji mmoja pale. Hata wale wakulu wapangaji wote taarifa zao ninazo, wakisani mikataba yao naletewa. Kutoka hapa kwenye tukio mpaka kituo cha polisi kama maili 2 tu. Hilo ndio nimelisikia na sijui alikuwa na maana gani. Maana unajua mapolisi wengine wanachukua bodaboda wanakuja nazo, inabidi lazima walipie. Lakini sasa huyu hakutaka shilingi 10,000 sikuwa na sijui labda alikuwa wanne watano wanataka kuchukua bodaboda wote waje. Hapo siwezi kujua. Lakini hatuna desturi ya polisi kupewa hela ili akashughulikie tukio.
Majina naitwa Primi Barnabas Shirima. Hili lililotokea limenisikitisha sana kwa sababu aliyefanyiwa kitendo hiki ni mtoto wa mpangaji wangu, na aliyefanya tukio hili pia vile vile alikuwa ni mgeni wetu hapo nyuma kabla ya mwanangu kuvuruga ofisi hii na mimi kuazimia kuifunga. Kwa sababu hiyo, kwanza niseme sipendi ni hukumu sana au sipendi ni laumu sana, ila kama jambo hili limefanyika na yeye kweli, lazima kwanza tulaani, kwa sababu sio kitendo kizuri, ni kitendo kibaya na ni kitendo ambacho hakikubaliki.
Mgeni huyu alikuja lini, kawaje, majina?
Mgeni huyu alifika majuzi na aliweza kupokelewa kwa sababu hata wapangaji wangu baadhi walikuwa wanamfahamu na alikuwa ni mteja wetu, kwa maana ya kwamba alikuwa anakuja na kutoka, alikuwa anakuja na kuondoka. Kwa hivyo ikawa wakati kijana wangu alinivuruga, niliweza kuacha funguo kwa wapangaji wangu. Kwa hivyo akaniambia, baba, kuna mgeni ambaye amefika hapa, huyu ni mzee na tunamheshimu, na huyu mzee hatuna mashaka na yeye, na amesema hawezi kwenda kutafuta hifadhi mahali pengine kwa sababu tayari alishapazoea mahali hapa. Basi mimi nikamwambia tu muhudumieni, muhudumieni, lakini awe ni yeye tu, asihudumiwe mtu mwingine. Basi gesti yetu hata maji ilikuwa haina, waliomfadhili kwa maji pia ni hawa wapangaji wangu. Kwa hivyo nasikitika kwa kitendo ambacho kimetokea, kama kweli atakuwa ndiye, si jambo jema. Sisi jina nalomfahamu nalo ni jina moja tu, namfahamu kwa jina la Mekidadi. Ndio yeye alikuwa anasema ni msafiri, anapita na shule zake anafanya maeneo ya Engaruka hapa Arusha, anatembea. Kwa alisema yeye ni msafiri, anapita kutembea.
Mimi nilikuwa sipo, alinipigia simu huyo mke wangu kwa bwana, kuna moja mbili tatu, kwa mtoto ana shida, inabidi mimi nilikuwa niko Namanga pale boda. Hata kunipigia simu mimi inabidi nichukue gari jioni hiyo nipande nirudi Arusha. Unaona, hiyo gari maana gari nimeiacha kule na Namanga. Hata kupanda kuja nimefika hapa mida ya saa 2 hivi, nimefika tu ndo namtumia, ndio yeye anafika. Niko ndani pale watu wananiambia mtumio kashafika, kashafika. Ndio sasa tukachukua jukumu la kuja huku ndani sasa kuja kumuuliza. Kwa bwana, mtoto mbona yuko hivi na hivi, mbona imekuwaje na mtoto wewe ndio ulikuwa nao? Unaona? Akasema mimi sijamfanyia. Kwanza tulivyofika huku ndani, tulivyomuuliza vile, kwanza tulivyogonga mlango akashtuka kwanza. Aliposhtuka yani akawa na hofu, akawa anatetemeka. Unaona? Tukamuuliza mbona mtoto huyu mtoto alitoka huku kwako, lakini mtoto ana design hii, ni vipi? Akasema hamna, yani sisi tulikuwa wawili, si mwenzangu, yani labda nimuulize mwenzangu mimi. Unaona? Tukamwambia mpigie simu. Unaona? Akampigia simu yule mwenzake. Yule mwenzake naye yani maana akawa haelewani kwenye simu. Na maana watu nao wakaja wakawa na jaziba. Unaona? Kwa kile kitendo alichokifanya, watu wakawa na jaziba. Unaona? Yule akakata simu. Unaona? Akawa anasema mimi sio mimi, labda ni nani, ni huyo. Nani ni huyo, labda huyo ni rafiki yao. Huyo yani huyo rafiki yangu mimi. Na tukamwambia sawa, inabidi sasa tuende kituo cha polisi. Na maana mtoto umemtendea sio haki. Unaona? Ndio sasa akawa analeta ubishi ubishi hapa, inabidi sasa tukamtoa mkuku mkuku ndio tukampeleka kituo cha polisi. Nachoomba maana hapa mtoto wangu hapa anazidi yani hajapata dawa yoyote mpaka sasa hizi. Na tulienda hospitali kule tukapewa dawa ambayo haieleweki, na wakasema kule dawa hii hatuna huko hospitali. Wakasema hii dawa hatuna, inabidi mwende mkanunue kule duka la dawa. Unaona? Mimi cha kuomba hapa, kama ni kuomba serikali kama naweza kalisikia hili jambo. Mimi kwanza naomba mtoto wangu kwanza yani akatibiwe kwanza. Yaani hapa hajapata matibabu yani ya uhakika kabisa. Yaani maana hapa tunampa tu dawa ile ambayo kununua dukani tu. Yaani dawa hata hatujui na yani inamsaidiaje hata hatujui. Unaona? Yaani mimi cha kuiomba serikali mimi yani itusaidie yani kuhusu hili jambo. Unaona? Kwa sababu hichi kitendo cha kifai, maana mtoto bado ana mwaka mmoja na miezi 3. Unaona? Sasa mtoto kama kumfanyia kama hivi yani kitendo cha kusikitisha sana.
Naitwa Sofia Shabani Mwakisese, mkazi wa hapa Checkpoint. Naweza kusema kuhusu tukio la huyu kaka alilofanya. Huyu mpangaji mwanzo nilimpokea mimi kama baba alivyosema, tulimpigia simu kwa sababu katika wapangaji wote mimi ndo namfahamu sana huyu kaka, kwa sababu waga mara kwa mara anakuja hapa, sio mgeni. Kwa alivyokuja nilimpokea, lakini kauli mbiu ya baba huwaga anasemaga kuweni makini na wapangaji mnaowapokea, na pia ikiwezekana mwapige picha za dharura kwa sababu usimwamini kila mtu. Basi nilivyopitia kwenye daftari jina lake lipo na la muda mrefu, baba akatoa ruhusa ahudumiwe. Tukawa tunamhudumia hata huduma ya kumchotea maji. Kiukweli tukawa tukumzania kwa hili swala, lakini kilichokuja kutokea juzi ni huyu mtoto alivyokuja humu ndani kucheza, mamake alienda kutafuta maziwa. Tukawa tumelala tunasikia dada anapiga ukunga anamtafuta mtoto wake. Sisi tukatoka kama majirani na wapangaji wenzie. Tulivyotoka tukamuuliza mtoto yuko wapi? Ikabidi tumteue binti moja hapo ndani wagawane. Mama mwenye mtoto amepita hivi, huyu mwingine akapita huku. Lakini walipokuja kukutana hapo nje, wakamwona mtoto anasukumwa hivi getini, mlango unafungwa. Lakini huyu dada alivyomkagua mtoto wake akamwona amekuja kule ndani ana tofauti. Huyu dada alitaaruki, baadaye akatuita akasema hebu njooni muone.
Mbona mtoto wangu ametoka akiwa hivi? Kweli katika kumkagua sisi kama wamama tukaona ile changamoto. Tukajitoa wamama wawili, nikiwa mimi na mpangaji mwenzangu anaitwa Husna. Tukamfuata huyu baba hapa ndani. Tukagonga geti, alijibamizia kabisa kwa ndani geti. Tukagonga, tukaokota mawe, tukapiga geti, akafungua. Alivyofungua, huyu baba ana matatizo ya masikio alofanya ile tukio. Mimi nikamuuliza, baba, kuna mtoto ameingia huku ndani, je, umemuona? Akanijibu nimemuona. Akanitajia yeye amevaa t-shirt, shati ya draft. Nikamwambia ndiyo. Akaniuliza mimi ni wa kwako? Mimi kwa haraka nikamjibu ndio, ni wa kwangu. Nikamuuliza mbona amekuja ananuka mafuta, hakuna uharibifu wote alokufanyia? Nikiwa na nia ya kumzunguka ili kupata jibu la kile tunachokihisi. Akasema huyu mtoto hana shida. Tena anaongea na vitendo kabisa vya mikono, hana shida. Nikamuuliza kweli? Akaniambia hana shida. Si huyu mtoto mdogo kabisa huyu? Nikamwambia yeye hana shida. Nikamwambia basi sawa, lakini tulimuona kama ana mshtuko fulani. Si tukarudi ndani tukamwambia jamani, amesema huyu mtoto hana shida, hebu tuendeleeni kumwangalia. Tukuchukua muda mtoto alivoogeshwa akabebwa mgongoni. Tukawa kila mtu anajua mambo yake, tusikilizie labda nini kitatokea baadaye, kile tunachokihisi ndicho. Matokeo yake inafika mida ya saa 8 inaenda saa 9, mtoto ametoka kuamka usingizini. Kitendo cha kumchukua mtoto umweke hapa, mtoto hakubali. Mtoto anajipinda, analia, ina maana anapata maumivu ya nyonga. Sisi ndo tukachukua hatua ya kutoka hapa tukaenda duka la dawa, tukamwomba mama mmoja hapo jirani ushauri, tukamwambia mama, tusaidie kitu. Sisi ni watoto, labda tunachokihisi ni cha tofauti. Alivyomwangalia tu, kwa sababu tuna paniki ya kulia, akasema ili tatizo ni la level nani hapo Murieti. Tukaenda Murieti, daktari wa kwanza alivyomkagua mtoto akasema kakateni PF3. Tukarudi tukakata PF3, tukaenda kule tukaitiwa doctor special hayo mambo. Alivyomwangalia akajibu. Kwanza hakumjibu mama yake, mimi nilikuwa mapokezi. Nilivyorudi akanijibu akaniambia wewe ndio mama mkubwa wa mtoto? Nikamwambia ndio. Akaniambia huyu mtoto ameingiliwa na kitu butu, ndio kitu kilichomuingilia huyu mtoto. Kwa hiyo chukueni haya majibu pelekeni kituoni. Tulivyofika kituoni, lakini ile karatasi tuliopewa, kwa mimi nilivyoona pale kituoni tulikuta maaskari wako nje wawili. Jinsi walivyoisoma ile karatasi ya majibu, askari mmoja akajibu akasema, kama nyie amewajibu mtoto ameingiliwa na kitu butu, mbona hakuandika kitu kilichomuingilia huyu mtoto hapa? Wameandika tu Kiingereza chao, sawa, tumekielewa, lakini mbona hawakumaanisha? Sisi tukamwambia sisi hatuwezi kujua. Wakasema basi njooni ndani mfungue kesi, huyo mtu mtampata. Sisi tukamwambia yupo, kwa sababu ni mpangaji wa kila siku pale, yupo, na tulivyomuuliza hajatushtukia chochote. Akasema basi sawa. Baada ya muda yule kaka alirudi kweli, tukaingia tena majirani kama majirani kwa kutumia busara na hekima. Nikamwambia mdogo wangu pale, mpigie askari kama alivyosema. Askari jibu alouliza kwanza alianza kuuliza mna hela ya mafuta? Mdogo wangu akaniambia dada, askari ananiuliza una hela ya mafuta. Nikamwambia muulize askari ni shilingi ngapi? Lakini kabla mdogo wangu hajanijibu nikamwambia usimuulize askari, mwambie ipo 10,000 kama ni hela ya mafuta. Jibu alomjibu mdogo wangu sikujua, maana mimi nilikuwa huku ndani na mhoji yule mhalifu. Jibu lilotoka akaniambia dada, askari wamenijibu, wamesema wachukuliwe raia ndo wampeleke. Sikuelewa alimaanisha nini kuhusu kwenye hela ya mafuta. Walivyokuja wakaguzi, askari walikuja mara ya kwanza kabla kumuita balozi. Walivyofika hapa walikuja na mhalifu, wakampigia simu mwenyekiti. Mwenyekiti mimi ndo mara ya kwanza kumfahamu. Mwenyekiti alivyofika nikamuuliza mwenyekiti, Mfinanga ana taarifa? Maana sisi tunamtambua balozi wetu ni Mfinanga. Mwenyekiti akasema acha tumpigie simu Mfinanga. Askari waliingia hapo ndani na mimi walinichukua kama mhusika ambaye nilimfungulia huyu baba, nilimpokea huyu kaka. Waliniruhusu nikaingia nao hapo ndani. Yule kaka sio mganga kienyeji kwa sababu hana tunguli. Yule kaka ni hawa wataalamu wanaosoma visomo vya dua. Walivyoangalia mezani walikuta kweli kuna makaratasi yake anaandika ya dua, kuna mvuto. Walikagua kweli kila kitu, lakini sikuona wakinyanyua godoro kwa mara ya kwanza. Waliingia hadi chooni, lakini yale majibu ya ukaguzi labda si hatutakiwi kuyajua. Waliitana chemba askari kama watatu, wakaongea pale pembeni. Baadaye wakamuita baba wa mtoto, hatujajua aliongea naye nini, wakasema tokeni. Wakawabeba tena wakitu na mke wake, wakaenda nao huko juu. Wakarudi kwa mara ya pili.
Ndo nikasikia balozi ameitwa, lakini kwenye mara ya pili mimi akawa hakuniita tena. Kwa toka hapo kilichoendelea nikawa sijakijua.
Kipi kifanyike?
Tunataka kifanyike ni haki ipatikane kwanza ya mtoto. Mtoto ameumia kwa sababu siku zinavyozidi kwenda hata ukimwangalia kwa macho madhara yanazidi kuonekana. Kwa hiyo tunaomba serikali itusaidie kulisimamia hili swala na kuendelea kutangaza kauli mbiu ya uhalifu kama huo hautakiwi na liwe onyo kwa watu wengine.
Kwa nini anahisiwa huyu mtu na sio mtu mwingine?
Anahisiwa yeye kwa sababu hii nyumba toka baba ameruhusu hii nyumba sifunguliwe mpangaji wowote, haihudumiwi, na hata mtu akigonga hodi huaga tunamwambia hiyo nyumba imezuiliwa, haina huduma. Kwa hiyo ina maana ni yeye ndo anaishi humu ndani na huwa anaishi kama kwake, kwa sababu mpaka ndoo za kuchotea maji kisimani sisi kama wapangaji tumempa. Achote maji kisimani, aishi kama nyumbani, analipa. Piga simu, njoni mchukue hela, ananipigia mimi, dada, leo labda natoka, nafuatilia hela ananipa. Kiukweli ni yeye, na alikubali mtoto ametoka ndani akiwa amevaa shati ya draft, na kweli mtoto alivaa shati ya draft. Kuja kufanya ukaguzi, wakatoka hapo nje, wakaona kuna mkusanyiko wa watu. Walimwambia udada mtoto wake aliyofanyiwa tukio waniite, wakaniambia kwamba niondoe kikundi cha watu kilichozunguka na mimi mwenyewe nisije, wapangaji wote ndani tukatoa ushirikiano na waandishi wa habari wowote. Tukitoa ushirikiano tutaharibu upelelezi au tutafunguliwa kesi tutakayetoa ushirikiano. Kwa hiyo ndio sababu ya kukaa kimya, tukawa tunawasikiliza wao tu, na hatukutaka hata kuita waandishi wa habari tena, wala waandishi wa habari tukawa tujawaona kwa muda ule, maana walisema wameshapewa taarifa, wako njiani wanakuja, msishirikiane nao chochote.